Tena neno la Bwana lilimjia Yeremia kusema, waona nini? Nikasema naona ufito wa mlozi, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema. Ndipo hapo kuambia kwamba unachokiona umeona vyema. Okay. Yaani maana yake hata kama changamoto inaendelea kwa maisha yako, umeona vyema. Ni sawa, kuna changamoto. Hata kama jaribu inaendelea kwa maisha yako, umeona, lakini ni sawa, umeona vyema kabisa. Lakini Bwana akaniambia ya kwamba umeona vizuri, ya kwamba umeona ufito wa mlozi. Ila mimi Mungu nalitazama neno langu, nalitafuta tafuta limesema wapi nipate kulitimiza. Mungu ambaye akisema haishi kusema, anakimbia kimbia kusikia limesema wapi ili apate kulitimiza. Naongea na mtu mahali hapa mchana wa leo, na mtu mahali hapa ananisikia mchana wa leo. Mungu ambaye akisema kwamba utakuwa na afya, akisema kwamba nitarejesha afya na nitakupa kupona, akishasema haishi kukaa kwenye kiti chake cha enzi, anaanza kukimbia. Kiingereza nasema kwamba I watch over my word to perform it. Maana nalikimbilia kulitafuta neno langu, naliangalia limesema wapi ili nipate kulitimiza. Hakai kwenye kiti chake cha enzi anaposikia limesema. Ndio maana nakupa ujasiri ya kwamba usiache kulisema neno la Mungu, kwa sababu ukilisema ndio hilo ambalo linafanya Mungu akimbie kimbie kuja kwenye maisha yako. Ninaomba ya kwamba kuanzia leo angalau Mungu akiwa anatembea tembea kwenye mitaa ya Kahama, akiwa anakimbia kimbia kwenye mitaa ya Kahama, aone ya kwamba watu wanamvutia. Wewe endelea kusema leo kuna nyango ni mkusu. Endelea kusema kwamba sitakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo makubwa ya Bwana. Endelea kusema kwamba na sheria yake uitafakari usiku na mchana. Bwana Yesu usisahau, mimi waga natafakari usiku na mchana kabisa. Kabla silala waga nafungua Biblia, nikiamka waga nafungua Biblia. Mchana nimekaa kaa kwenye kakona fulani nakula mandazi, ninafungua Biblia kwenye simu yangu nasoma. Alafu usiache kusema, nasema kwamba aliyeko ndani yangu ni mkuu sana, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunilisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia yake kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Na nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana uko pamoja nami. Unajua kuna wakati mwingine unaposema hivi viungo vya mwili havikae hivi, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yuko pamoja nami. No, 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 iko kwa starehe, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Unapotamka neno la Mungu linaambatana na step maalum za upako. Hebu sema step za upako. Harabashana rabasaka. Alafu unaposema hivi sasa, sitaogopa mabaya, sema kuna sehemu neno langu linasema. Anaanza kutafuta tafuta, wako wapi malaika ambao ni mahodari wa kulitenda neno la Mungu? Wako wapi malaika? Biblia inasema kwamba tumefikiria mlima Sayuni, mji wa Mungu mtakatifu Yerusalemu. Hatuko peke yetu, na maelfu elfu ya malaika pamoja na roho za wenye haki zilizokamilishwa, pamoja na Yesu Kristo mzaliwa wa kwanza, pamoja na damu ya mwana-kondoo inayozungumza mema kuliko damu ya Abeli. Tumeketi huko, tumeketi huko pamoja na malaika. Hawa malaika sasa wanafanya kazi katika uwepo wa neno la Mungu, na kulisema neno la Mungu, malaika maelfu elfu. Sitembei peke yangu, maana neno la Mungu lina attract malaika, linafanya malaika waanze kufanya kazi kwa hodari. Sema amen kubwa nikusikie. Mkitoa upanga wa Roho ambaye ni neno la Mungu, upanga wa Roho, rema, neno ambalo unalisema kila siku, unapolisema kila siku, malaika wanaanza kuchakarika. Limesema wapi? Wanaingia kazini, wanaingia kazini kwa ajili ya familia yako, wanaingia kazini kwa ajili ya biashara yako, wanaingia kazini kwa ajili ya kazi yako. Na kwambia kwamba hauko peke yako. Endapo utatambua kwamba Mungu ni mwaminifu, hawezi kusema uongo. Ikiwa amesema, anaweza kufanya kile ambacho amekisema. Sitaacha kusema nikijua kwamba Mungu wangu si mwanadamu akasema uongo, si mtu akajuta, asema zaidi ya kusema, kwa sababu aliyesema ni yeye, sio mwanadamu wala sio mchungaji. Sema, mwambie jirani yako kwamba nitaendelea kusema. Mwambie yako tena, mwambie nitaendelea kusema. My Lord, my God, tuna Mungu mwaminifu. Nyosha mikono yako juu, sema asante Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu katika maisha yangu. La robo soto robo saka. Sema asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako Katika maisha yangu. Umesema kwa habari ya afya, nina afya tele. Umesema kwa habari ya uzima, nina uzima tele. Umesema kwa habari ya mafanikio, nimefanikiwa. Haleluya! Wewe ni ushuhuda wa maisha yako ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Kabla ya mwezi wa pili kuisha, kuna mambo ambayo Mungu atakuwa amefanya kwa maisha yako na utakuja kushuhudia mahali hapa. Lakini usiondoke, kaa, utulie. Imeleka sasa. Mungu akubariki. Barikiwa. Kuwekea mkono tu. Just mkono tu peke yake. Haya, pokea kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Inatosha.